Kabla ya kuomba kwa sababu ya sadaka na Thanksgiving na yote, tumetangaziwa juu ya Holy Week ambayo inaanza kesho, na tumesema tutakuwa na ibada kuanzia Monday mpaka Wednesday. Tuko na Reverend Muchangi ambaye atakuwa akifunza yale mambo Yesu Kristo alifanya na mafunzo yale yafanya kwa hizo siku tatu. Thursday inakuwa ni ibada yetu ya kawaida ile tunakuwa naye ya Holy Communion, inakuwa ni saa 11:30. Itaanzia hapo mpaka kama saa 1 hapo. Friday tumesema ni Good Friday. Ambia huyo mtu ni Good Friday. Mwambie kama uko na tabia ya kukosa kuja Good Friday hii ukuje. Yes, kwa sababu watu wengi hawataki kuja Good Friday kwa ibada. Tuko na ibada moja itaanza saa 3 mpaka saa 4, a joint service. Hakuna mahali pengine unaweza, eh? Si ni hivyo? Unajua nasikia nyinyi mkinena nena hapo, nasikia kama nimekosea. Hakuna mahali pengine pazuri unaweza kuwa on a Good Friday kama kanisa lake Bwana. Yes, in fact Easter sio wakati wa kukula na kukunywa. In fact ni wakati wa kujifunga. Na jioni tutakuwa na, hii ni 6, tutakuwa na sinema. Kunaitwa volleyball ground. Bahati hapo ndiye tutakuwa Friday evening na pia Saturday evening tutakuwa hapo. Hizi film zote mbili ni vizuri ukiona Friday na Saturday kwa sababu zinaandamana, hadithi ni moja. Na Sunday tutakuwa na ibada zetu tatu, na pia tuko na wanenaji ambaye watakuja kuwa na pamoja nasi. Tuko na Reverend Edward Karanja na tuko na Reverend Josephine Mutuota. Karanja atakuja English na Kiswahili, Mutuota atakuja Kikuyu, na pia ndiye tutakuwa naye revival katika saa 8. Ni wiki ya kubarikiwa. Kwa hivyo tunataka kuilaunch ili tukaweza kuendelea. Imepangwa na evangelism, lakini ni yetu sisi wote. Kwa hivyo tusimame. Tunasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunazindua ama we launch the Holy Week. Na tunafanya hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana, twajiweka mikononi mwako. Ni wiki muhimu sana katika kanisa lako, na tunaomba ukatuongoza kuanzia kesho. Bwana, tunaomba ukatuongoza wiki hiyo yote, na vizuizi zote Bwana, kama za maandamano na zingine ambazo zinaweza leta vizuizi watu wako wasiingie kanisani, twazipinga na kuzikataa katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana hiyo wiki iwe ni ya ushindi na iwe ni wiki ambaye tutakutana naye na kubarikiwa. Twakushukuru kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Tukisimama hivyo, tunataka kuomba ni kwa sababu ya sadaka.